Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurri al-mayamin umanaa da'watihi wa qadata alwiyatihi warda anna wa anhum ya rabbal alamin. Allahumma akhrijna min dhulumati al-jahli wal wahm ila anwari al-ma'rifati wal ilm wa min hawli ash-shahawati ila jannati al-qurbati ya rabbal alamin. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipendi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yatajaddadu bina liqa, twakutana tena kwa upya kama kawaida na kwa hikma aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa Waislamu wakutamane kila siku ya Ijumaa waweze kuambiana machache kutokamana na mingi ambao kwamba yafungamana na mujtamai wao. Khatara fi bali, kwa kuwa Ijumaa ni siku imetaguliwa katika wiki, huwa kuna umuhimu tuangalie ni masala gani ambayo kwamba yazunguka kwa umma, tuyazungumzie asa henda tukaishi ala yaqdha, kuweza kujua namna gani twatakiwa, mahala gani tulipo na wapi twaweza kwenda. Imenipitikia mimi katika mawazo nizungumze maisha ambao kwa maudhui ambao kwamba naishuhu fi wad'ina, twaishi nayo katika environment yetu, mazingira yetu na mii yetu na nchi yetu kwa hususi. Na mara nyingi watu huweza kuyazungumzia maudhui kama haya, lakini utakuta kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mmoja shida anaiona kwa namna yeye anavyoitambua ni shida. Saa ingine wewe waweza kuona uko kwenye shida, kumbe wewe uko katikati ya neema. Na saa ingine wewe waweza kukiona kitu si shida, kumbe ndiyo shida kubwa sana. Neema al-amn wal-aman, neema al-amn, uaminifu, utulivu, usalama. Je, ni nini al-amn wal-aman? Uaminifu, usalama, utulivu ambao ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha sisi tumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala, alituambia tumwabudu kwa ajili ya mambo mawili ya msingi. Haya mambo mawili ya msingi, basi na nyinyi fanyeni bidii muniabudu. Kuaminika katika maisha, kuaminika cheo chako, kuaminika mali yako, kuaminika familia yako, kuaminika ibada yako ni kitu muhimu sana katika maisha. Amani ikikosekana, hukosekana zote hizi. Anayeabudu haabudu kwa namna itakiwavyo, anayefanya kazi hafanyi kwa namna itakiwavyo, anayekula hali kwa namna itakiwavyo, anayelala halali kwa namna itakiwavyo, anayotembea hatembei kwa namna itakiwavyo, Anayefanya kila jambo huwa halifanyi ndivyo litakiwavyo, sababu kwa kuogopea kuwa hakuna amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf. Hapa sipo maudhui yetu, maudhui yetu yaingia hapa, falyabudu rabb hadha albayt. Mwenyezi Mungu baada ya kuelezea hali ya Makureshi ilivyokuwa, kisha akawataka wafanye lile ambalo kwamba kwa ajili yake wameweza wakaumbwa. Muabuduni basi huyu Mola ambaye kwamba ameiweka hii Al-Kaaba. Mola kama huyu ametutaka sisi tumwabudu, akatwambia kwamba kuna sifa mbili, kuna mambo mawili, kuna neema mbili ambazo kwamba ameziweka kwetu sisi. Hizi neema mbili ndo tuwe ni msingi katika kuwa sisi twakumbuka hizi neema ili tumwabudu. Falyabudu rabba hadha albayt, rabba hadha albayt, Mola wa Kaaba kama hini, Mola wa nyumba kama hini, ametufanyia nini sisi? Akatwambia alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mambo mawili ya msingi ambao leo viongozi wameyakosa mambo kama haya kuyapa kipaumbele, hata viongozi wa Kiislamu, sababu wao hawaongozi kwa namna utakavyo Uislamu. Uislamu umeweka wazi, Uislamu hauna upungufu. Hakuna kiongozi, sawa we ni raisi, sawa we ni maruhusi, sawa we ni wewe baba ndani ya nyumba. Ukitaka kuwa wewe usikilizwe, ukitaka ufuatwe, angalia vitu hivi viwili katika familia yako vapatikana namna itakiwavyo. Alladhi at'amahum min ju'in, kitu cha kwanza akahakikisha kuwa waja wake hawawezi kukaa na njaa. Njaa muhakikishie ule ambaye kwamba wewe wataka kumtawala, muhakikishie ule ambaye kwamba wataka wewe akusikilize, muhakikishie ule ambaye kwamba wataka wewe umpeleke kwa namna utakavyo wewe. Kitu cha kwanza hakikisha, hal at'amtahu min ju'in, je, umemwondoshea ndaa? Wewe wataka watu wakusikilize wakikwambia baba, babu, mume wangu, sijui nani yangu, hakuna chakula, haya tana na mimi naambia mwanzo fanyani hili. Wewe mwanzo fanya litakiwalo, kisha uangalie litafanywa lile ambalo kwamba wewe walitaka. At'amahum min ju'in, amewalisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka sisi tufanye ibada, lakini ibada hii atuambia jamanini, mimi nimewajalia nyinyi mwapata kula, hamkumbuki neema kama hii kuwa mimi nimewapa kula, kwa nini msiniabudu? Wa amanahum min khawf, akatuaminisha sisi na uoga, tukawa hakuna uoga kwa kutuletea dini kama hini, dini inayokuambia hufai kumtisha Muislamu mwendani wako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man rawaa akhahu musliman, yoyote atakayekumtisha, kumwogopesha, ukafanya watu kwa wakuogopa, hawawezi kutoka kwenda kuswali, hawawezi kutoka kwenda kutafuta maisha, hawawezi kutoka kwenda kufanya shughuli zao, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama utakuwa umefungwa kwenye kipia cha moto, nguzo ya moto, kwa ajili bima rawata akhika, kwa sababu ya wewe kuwa umekwenda kumtishia ndugu yako. Kule kumtishia haifai. Angalia kisa, safari moja alikuya Myahudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamshika Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na ameweka kishali namna hii, akamshika kile kishali akamvuta namna hii, kisha akamwambia, Antum ya ala Banu Muttalib mutilina fil wafa. Muyahudi aja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amekaa mbele za maswahaba, amshike kishali mpaka kile kishali kiathiri, kiweke alama kwenye shingo yake, amwambie nyinyi Banu Muttalib mwachelewa kulipa mkidaiwa, muna tabia mbaya. Mimi nakudai, siku za kulipa zimefika na bado hujanilipa. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu salla saifahu, shopoa ule upanga, akamwambia ya Rasulullah, dani aqta unuqahu, wache nimkatilie mbali shingo yake, hana heshima huyu. Na kweli hana heshima. Wamfanyia nani? Sayyidul khalq, Bwana wa viumbe, Bwana ambaye kwamba amesema, yuwatuambia maneno kama haya, matlul ghaniyi dhulmun, kuchelewesha yule ambaye kwamba adaiwa bila ya sababu ni dhulma. Kweli yeye ataweza kuwa adaiwe achelewe kulipa? Hasha. Mwenye murua tu, mwenye tabia njema tu ya kikawaida hawezi kuchelewa kulipa deni. Ukimwona mtu yuachelewa kulipa deni na yeye ana uwezo, basi huyuwe hoyo hana akhlaq tayyiba, tabia njema. Sababu tabia njema yatakiwa khiyarukum ahsanukum qadaa. Mtume swalla sallam atuambia mbora wenu ni ule ambaye akidaiwa huwa ni mbora katika kulipa, sio tena nipa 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 bado nipa bado nipa bado. Huyu bwana akamjia Mtume swalla sallam mbele za watu, wewe nyinyi mwachipenda kuchelewa chelewa kulipa, mimi nakudai leo ni ngapi hujanilipa? Sayyidina Umar amwambia Rasulullah, dani yaqta unuqahu, waachilie mbali, nimkatilie mbali shingo yake huyo, hana heshima. Lakini kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia katika Qur'ani, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe tabia yako iko yuo, haina mfano, tabia yako iko juu sana. Akasema maneno ambayo kwamba ni muhimu sana kwa kila Muislamu ayazingatie, kwa kila mwenye imani ayafikirie. Ukiwa kwenye mauqif, mtu amekukosea heshima, mtu amekukosea adabu, watakiwa namna gani uwe? Sikiliza, ikiwa wewe kiongozi wako ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa umemkubali kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, basi ikiwa wewe kiongozi wako ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiliza kiongozi wako alitukua mauqif gani baada ya kuvundiwa heshima mbele ya masahaba zako. Sema vundia heshima mbele ya babangu, mbele ya mke wangu, mbele ya ndugu zangu, mbele ya wanafunzi wangu. Sikiliza, alivundiwa heshima bora kukushinda wewe, kwa watu waliokuwa bora kushinda hao watu wako. Watakuwa watu wako ni bora kushinda masahaba za Mtume, ambaye yeye Mtume swalla sallam asema khairukum qarni, bora wa nyinyi ummati Muhammad ni wale ambao kwamba waishi na mimi, wanaoishi na mimi ndio bora wa umma katika umma wote wa ummati Muhammad. Lau mmoja wetu atatoa dhahabu sadaka mfano wa jabali la hii Uhudi, hawezi kumsikilia nusu ya sahaba. Sasa alivundiwa heshima, bora kukushinda wewe kwa mbele za watu, bora kukushinda hao watu, lakini akanena maneno haya, ya Umar, ya Umar, murni bihusni al-ada wa murhu bihusni al-talab. Allahumma salli wa sallim alayhi. Salieni Mtume. Ya Umar, masala si ya kukata na shingo, huyu amekuwa kudai haki yake. Niambie, murni, niamrishe mimi. Nani mtume? Nani wa kumwamrisha mtume? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kutuambia sisi ambao kwamba twadai ni viongozi, kubali kuamrishwa, ndio maana yake. Kweli hivi mtume angojea kuamrishwa na Sayyidina Umar? Hasha.
Lakini akwambia, atambia mimi na yule ambaye ajiona ni mfano wangu mimi, kubali kuamrishwa. Unapoamrishwa usione umevundiwa heshima, usione umevundiwa cheo. Mimi ambaye kwamba waniona niko top na nakubali kuamrishwa, murni bihusni al-adab, niamrishe uzuri wa kulipa, uzuri wa kutekeleza deni. Wamurhu bihusni talab. Baada ya kunambia mimi, naambie ya Rasulullah, ukidaiwa mbona wachelewa kulipa? Mbona wafanya namna hii? Kama huna uwezo tuambie sisi tukulipie, lakini usikae namna hiyo mpaka siku zikafika. Kisha mwambie na yeye wamurhu bihusni talab, na mwambie na yeye ukimdai mtu njoo kwa njia nzuri, sio ndiye akwenda kutaka haki yako. Shike mtu mashati mbele za watu, wewe bwana vipi pesa zangu chenzi sijui. La, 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 haitakiwi namna hiyo. Bihusni talab, ndo kwa uzuri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana jambo kubwa sana ataka kulifanya mbele za masahaba. Akamwambia ya Umar, lakini mimi ningeomba mumuulize huyo, mimi na yeye deni letu bado siku tatu, bado siku tatu ndio tufanye nini? Tulipane. Lipi lilomfanya aje leo mbele za watu? Yeye ajua mimi nina kwangu, ajua mimi ninapokaa. Maana mimi mpaka ngeenda nikatukua deni ni maana yeye anielewa, au sio? Wewe utatukua deni utamwona tundiani mtu bwana, boss nikopeshe na mimi elfu hamuiwani ndio mwanzo. Utafanya namna hiyo? Utakwenda kwa mtu wamjua kujua, au sio? Yeye anijua, kwa nini asije kwangu aje hapa? Lazima huyu ana malengo ayataka. Takeni kutanabahi hapo, muulize. Aulize ule Yahudi, wewe kwa nini basi hata kama ulikuwa wamdai usende kwake uje hapa? Asema mimi huyu mtume wenu nimemsoma tabia zake zote nikaziona ziko sawa sawa, kila tabia ninayoisoma naipata 100%. Kuna tabia moja bado hiyo ndo nataka nihakikishe. Tabia gani? Asema katika vitabu vyetu kumeandikwa, mtu hafanyi jambo la ujinga mbele yake, hafanyi jambo la upumbavu mbele yake, ila yeye huzidi kuwa mpole. Allahumma salli wa sallim alayhi. Na ndio akatwambia ma kana alhilmu fi shay'in illa zanahu, upole hauwi katika jambo lolote ila hulipendeza lile jambo. Wama nuzia arifqu min shay'in illa shanahu, na hauondolewi upole na utaratibu katika jambo ila huliharibu. Wewe angalia watu wanaozungumza kwa uzuri, bwana njoo basi zungumze, lazima watafikia kwenye suluhisho. Lakini wale huyu uko juu, huyu uko juu, hakupatikani jambo. Lazima upole. Asema mimi nimesoma tabia zake zote kwenye vitabu vyetu, nimeona ziko sawa, lakini kuna tabia moja kwamba mtu hafanyi ujinga mbele yake ila yeye huzidi kuwa mpole. Na mimi nanyosha mkono nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amzungukie Umar amwambie, mimi na wewe tulikuwa twahitaji zaidi ya hili kuliko la kumkata shingo. Ungemkata shingo angekwenda motoni na alikuwa astahiki. Umeona? Alikuwa astahiki kwa sababu amekuja kuvundia mtu heshima na wakati bado wa kulipwa. Lakini mimi na wewe tuhitaji yao. Sikia wewe Muislamu, sipange kuwakata wendani wako shingo, panga kuwaingiza katika Uislamu. Sikia mtu yeye hamu yake kupanga kumuua mwendani wake, tukimuuliza umeshawahi kumsilimisha hata mfanyikazi wako nyumbani? La. Kwa nini utoke utakwenda kuua watu watele hapa usiwasilimishe? Ukimuua yule ambaye kwamba si Muislamu utakuwa umemsaidia Ibilisi. Ibilisi kazi yake ni kutaka kuona watu waingia wapi? Motoni. Lakini ukimbadilisha ukamtia kwenye Uislamu, umefanya kazi ya nani? Ya mitume. Kwa nini wewe usifanye kazi ya mitume, ufanye kazi ya Ibilisi? Chaguo ni lako. Yule ambaye yuenda akamkonvinsi mtu, akamshawishi mpaka akambadilisha moyo wake ukatoka kwenye ukafiri akaingia kwenye Uislamu, amemwokoa na moto. Mtume swalla sallam yuwafurahi, Ibilisi yuwaudhika. Na ule ambaye kwamba yuenda tu akamlepulia mbali Muislamu, akamlepulia mbali asokuwa Muislamu, akafa kwamba hali si Muislamu, Ibilisi ufurahi, Nimepata wafuasi. Na Mtume yuwasikitika sallallahu alaihi wasallam. Ilimpitia janaiza ya Myahudi, kisa maarufu, akalia. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, innaha yahudia, hii janaiza ni ya Kiyahudi. Akasema, nafsun aflatat, ni nafsi imenipotea, sababu mimi sitaki mtu afe katika ukafiri, hamu yangu nione watu wote waingia peponi. Kwa hiyo angalia wewe utakapokuwa wewe hamu yako nkuatia watu motoni, umefanya hamu ya Ibilisi, ukufanya hamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nipatakapo ni hapa. Baada ya Mtume kumwambia Sayyidina Umar kwamba mimi na wewe tulikuwa tulihitajialo ni hili la kumbadilisha, sio la kumuua. Akamwambia, ya Umar, haya nenda kamlipe na muongezee katika kile utakachokumlipa, muongezee bima rawatahu, sababu ulimtisha huyu bwana, ilikuwa chembecho lugha ya sasa mavi kitambarani, aona upanga wa Sayyidina Umar haurudi hivi hivi, aliona khalas mimi nauawa. Kwa hiyo ushahidi hapa ni kwamba wewe umemtisha. Hakumtisha huyu, amekosa heshima mbele ya Mtume, lakini la, ulimtisha. Yeye amekuja baina yangu mimi na yeye, ni hatia baina yangu mimi na yeye. Muona namna gani kumtisha tu mtu. Leo ni wangapi watishao wenzao? Mtaona nyinyi, mtatutambua sisi. Haifai, ni makosa. Amani ni kitu muhimu sana katika Uislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kumwabudu ni kwa ajili ya mambo mawili, kutulisha na kutuletea amani. Amani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Kisha awaelezea hiyo fariki moja ni ipi? Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanaozungumzia amani waizungumzia kwa njia tofauti tofauti. Hawa wasema ni kuweko na uchumi, huyu wasema ni kuweko na kadhaa, huyu atasema ni kuweko kadhaa, lakini msikize Mola wangu na Mola wako atuambia nini? Namna gani twaweza kuipata amani? Amani yapatikana katika kitu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia alladhina amanu, wale ambao kwamba yoyote ambaye kwamba ameamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, imani yao ikawa haikuveshwa na vitu vingine ambavyo kwamba ni kuidhulumu ile imani. Hawakuteta, hawasengenyi, hawasemi urongo, hawaati swala, hawapokonyani mali yao, hawanyanyasani, hawaambiani mambo ambayo kwamba hayafai. Haya yote ni kuivesha ile imani, ni kuifanyia labs ile imani. Imani yatakiwa iwe kitu safi. Ni kama ule muuza maziwa akaenda kitangamanisha na maji, huwa ameghushi. Na imani ambayo kwamba yatakiwa ni imani isokuwa na ghushush ndani yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuahidi wale ambao kwamba wamekuwa na imani, tukitaka amani sisi, tukitaka kweli amani, twaipata kwenye mfumo wa huu aya, alladhina amanu, wale ambao kwamba wamewaamini Mwenyezi Mungu, walam yalbisu imanahum bidhulmin, wala ile imani yao hawakuiveshavesha na kuitia mambo ambayo kwamba yadhulumu ile imani, yavunda ile misingi ya imani. Ulaika lahumul amnu, mimi Mwenyezi Mungu nasema hao watu aina hiyo lahumul amnu, nimewadhaminia kupata amani. Wataka amani wewe? Jiangalie namna gani wewe katika swala, jiangalie namna gani wewe katika muamala baina yako wewe na mwandani wako. Wasema urongo? Hatuwezi kuipata amani bila mambo kama haya. Amani haiwezekani kupatikana hakika ya amani ila kwa taa, ila kwa kuepusha zile zishawishi na zenye kuvunda ile imani. Leo sisi tunataka amani, kila nyumba kuna utesi, kila familia watu wameteta. Namna gani tutapata amni? Ulaika lahumul amn, hao ambao kwamba wameepusha imani yao na mambo mabaya, hao ndio wenye amni. Wasioiepusha Imani yao na mambo mabaya. Mwenyezi Mungu hakuwaahidi kupata amani. Kwa hiyo wewe ukaizengea sehemu yoyote huwezi kuipata mpaka akuletee yeye, na wewe hutaki kufuata miondoko aliyokuwekea yeye. Niambie, ni watu gani ambao kwamba wana istiqama katika taa, wana istiqama katika ibada? Utawakuta wana hofu. Ni watu gani? Ushawahi kuona wewe? Ukimwona mtu muoga, ukiona mtu ana wasiwasi, ujue ana uoga katika imani yake, ana halal, ana upungufu katika imani yake. Ingekuwa imani yake iko sawa sawa, hangehisi, kwa sababu kwanza angekuwa na msingi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani, kutuambia kila mmoja alokuwa na imani awe na msingi kama hunu, kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sababu huwa maulana, hakuna jingine haliwezi kukufikia wewe ila alilikuandikia Mwenyezi Mungu hili likufikie. Ya nini uoga? Kwa nini uogope? Kwa nini umtie na mwenzako uoga? Kwa nini umuogopeshe? Je, kunaye ambaye kwamba anauweza kuwafikishia waja asoyapanga yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo falima alhazan walima alkhawf, kwa nini tuhuzunike? Kwa nini tuogope? Na yeye ashatwambia min qadimi dar, kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Kwa nini litupate? Huwa maulana, yeye ndiye mola wetu. Maadamu umekubali yeye ni mola wako, wewe angalia namna gani ufanye litakiwalo. Falyabudu rabba hadha albayt, hakikisha umemwabudu, hakikisha wewe umemwabudu. Ukihakikisha wewe kwenye ibada sawa sawa, Mwenyezi Mungu naye ametukua ahadi, wala yakhlifa Allahu wa'da, Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha ahadi yake, kwamba ulaika lahumul amn, hao watapata amani. Neema ya amani ni neema muhimu sana, ni neema muhimu muhimu sana. Na kuna tofauti baina ya amani na usalama. Tena na amani, usalama, lakini ni tofauti. Mwanadamu insanun asha sana min umrihi lam yusibhu shay, mtu ameishi mwaka mzima hakupatikana na jambo. Huyu tutamwambia ameishi mwaka mzima salama, alhamdulillah, ameishi salama mwaka mzima. Lakini tutamwambia ma asha sanata amni. Kiarabu huwezi kuambiwa huyu ameishi mwaka wa amni. Kiswahili hakuna tofauti ya usalama na amani. Amani ni usalama na salama ni amani, lakini Kiarabu kuna tofauti. Mtu ameishi mwaka mzima hakupatikana na lolote, hakuumwa, hata ukucha haukuvundika, tutamwambia huyu ameishi fi asha fi salama au asha bisalamin, ameishi mwaka mzima hali ya kuwa amesalimika. Ama al-amnu ghairu salam, amni sio usalama. Amni ni kuwa wewe waishi na hutawaka huduthu shay'un marhub, waishi na huogopi kwamba kuweza kutokea jambo baya. Hiyo ndio kuishi kwa amni. Kuna tofauti. Unapoishi hukupata lolote, lakini ya Rabbi, ya Musallim, ya Salam, ya Musallim, kila saa wewe uko kwenye uoga, uko kwenye fadhaa, waona ni sasa ni sasa, lakini hukuwa mgonjwa, hukushikwa na maradhi, hukupatikana na lolote, lakini ulikuwa muoga lisije likakufanya nini, likakupata. Tutakwambia umeishi katika salama, lakini hukuishi katika amni. Kwa hiyo amni ni maana mapana, mapana zaidi kushinda salam. Na ni sisi ndo tunataka hii amni, kwamba watu waishi hawaogopi, hawamuogopi ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotuambia katika Qur'ani, alivyotuambia katika hadithi kwamba nyinyi hivi sasa mwaona uoga, lakini kutakuja wakati Mtu atatoka Hadhramuti ende mpaka Sanaa, la yakhafu illa Allah, hamwogopi illa Mwenyezi Mungu. Wadhibu ala ghanami, na mbwa mwitu humzunguka kwenye hayawani wake wala haogopi. Sababu gani? Alipofungamanisha alaka yake yeye nzuri na Mola wake, Mwenyezi Mungu alifungamanisha alaka nzuri ya waliokopa pembeni mwake na yeye. Yoyote atakayefungamanisha alaka nzuri baina yake yeye na Mola, na Mwenyezi Mungu hukuwekea alaka nzuri baina yako wewe na wale waliokuwa pembeni mwako. Anayemwogopa Mwenyezi Mungu, man khafa Allaha khafahu kullu shay, anayemwogopa Mwenyezi Mungu na kila kitu humwogopa yeye. Na asiyemwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameweka kaida, khawafahu Allahu min kulli shay. Asiyemwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukutia uoga ukawa waogopa kila kitu, kila kitu wakiogopa wewe. Na ndiyo hali tuliokuwa Waislamu hivi sasa. Kila mwanao Muislamu akili yake na fikra zake huogopa uchaguzi. Kwa nini tuogope uchaguzi? Huu uchaguzi waweza kuleta jambo ambalo kwamba hakulichagua Mwenyezi Mungu? Hebu tuwaulize, tujiulizeni Waislamu, tuweni wa kweli. Tuogopa kila mahala, imekuwa haditha ahdin, mazungumzo ya sasa ni uchaguzi, uchaguzi. Kwa nini tuogopeshe? Hatuna Mungu sisi? Hatumtegemee yeye? Hatujui kwamba anauweza? Hatujui kwamba fa'alun lima yurid? Kwa nini tuogope wengine tusimwogope yeye? Je, kuna matokeo yoyote yaweza kutokea ambayo hakuyapanga? Ikiwa una hakika wewe kwamba khalas halitokuwa ila alolipanga, kwa nini uogope? Kwa nini uwe na hamu? Kwa nini uwe na dhiki? Kwa nini uwe na babaiko? Kumekuwa watu hata kumfikiria Mwenyezi Mungu hawawezi, umekuwa ufikiria uchaguzi. Nasallallahu salamata wal afia. Tumeata yale mambo ambayo kwamba ndiyo sababu ya kutupa sisi amani. Imekuwa twaona mambo muhimu ya kutupa sisi amani ni kuweka zakula majumbani, aswalio nyumbani sawa, asoswali sawa, asengenyao. Sisi tunataka amani na tumekuwa twasengenyana sisi kwa sisi. Muislamu apande juu ya jukwaa amtukane Muislamu mwendani wake. Kweli haya mambo yatatuletea amani? Na wewe uko chini, toboa, ndo watoboa milango ya kuleta balaa. Usione watoboa kupata aibu ya mwendani wako. Angalia jamanini, tuweni makini. Kumtukana Muislamu mwendani wako, kumvundia heshima mwendani wako ni dhambi kuliko kulala na mamako. Wajua hilo? Kumtukana Muislamu mwendani wako, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Kumtukana Muislamu mwendani wako, kumvundia heshima Muislamu mwendani wako, dhambi yake ni kubwa kuliko kulala na mamake mtu. Wewe fikiria lao leo tukasema fulani amelala na mamake, utaonaje wewe? Utaona amenitukana sana, lakini wewe huoni kitu kumtukana Muislamu mwendani wako. Asikiliza Mtume asemaje. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia riba ni milango 72. Riba ni milango 70 na ngapi? Na mbili. Uchache wa riba, yani uchache wa madhambi ya riba ni mfano wa mtu kulala na mamake. Haya ndio madhambi madogo. Haya ndiyo madhambi madogo. Wa inna arba riba, asikiliza, riba iliyokuwa madhambi makubwa ya riba, irdhul muslim. Haikutoshi? Irdhul muslim ni kukivunda cheo cha Muislamu. Hii ndio top 1 katika madhambi ya riba. Madhambi madogo ni kulala na mama, madhambi makubwa ni kumvundia heshima. Wangapi tuvundiana heshima? Sawa kwenye majukwaa, sawa kwenye social media, watu wavunjiana heshima hawajali. Waona Mwata ameingia kwenye siasa, Mwata ambiwe leo. Nani alikwambia mtu akiingia kwenye siasa umwambie utakalo? Ikiwa wewe wamuona si mkweli, nyamaza, usimfuate, lakini usimvundie mwenzako heshima. Haya ndiyo mambo yatukosesha sisi amani, tukaingia uoga Waislamu. Muislamu wa kuogopa jambo na yeye ana Allah, ana Mola ambaye kwamba mashaa kana wa ma lam yasha lam yakun. Kwa nini ategemee mahala pengine? Ndugu Waislamu, wakati umeenda. Umeona khatibu bado hajatokea.
Amani ni kitu muhimu sana. Tunatakiwa tusambaze maneno ya kuzungumzia amani. Tukizungumza, wajua kule kuzungumza uoga ni kuwaogopesha wenzako, na ukizungumza amani ni kuwaaminisha. Humsikii Muislamu akwambia inshallah hakuna neno. Baba, hata mimi kila ambiwao na hakuna neno. Jamani, ni tutategemea nani? Watamani umsikie mmoja akwambie bwana, inshallah hakuna neno, Mwenyezi Mungu uko na sisi, inshallah hakutotokea lolote, Mwenyezi Mungu uko yuletu, inshallah sisi tutamtegemea Mwenyezi Mungu. Na zile sababu za kuleta amani, dua tumeziata. Hakuna kitu kama dua. Dua, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula duaukum. Mwenyezi Mungu hajali kuangamizia mbali, lakini limsababishao asituangamize ni kitu kimoja, dua. Leo tumekatizwa na madua. Zamani kulikuwa kukitokea jambo, mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo, wakati Chief Kadhi alikuwa ni Sheikh Muhammad Sheikh, alikiamrisha misikitini walete kunuti kila swala, kwa kujua kwamba hakuna ngome kama nini? Dua. Leo asubuhi pia huikataa sisi. Wewe usisome lakini usikataze. Dua ni kitu muhimu. Dua ni kitu muhimu kwa Muislamu. Dua ni silaha nzito sana. Aya hii ni qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum, lakini nyinyi mmekanusha, hamuoni kwamba dua ni kitu muhimu. Fasawfa yakunu lizama, nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo dua, tuleteni dua kwa wingi, ya Latif, ya Latif. Majumbani tukithirishe kuleta ya Latif, asa Mwenyezi Mungu atuletee upole. Ya Latifan lam yazal ultuf bina fima nazal innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya latifan bi khalqi, ya aliman bi khalqi, ya khabiran bi khalqi, ultuf bina ya latif ya alim ya khabir. Tukithirishe dua, tusikithirishe kutishana, tusikithirishe kuambiana habari ambazo kwamba haziridhishi, tukithirishe kupeana itminani, tukithirishe kuzidishana imani kwamba wewe, mimi na wewe kuchelewa kwenye swala ni moja katika jambo ambalo kwamba la kutukosesha amani. Wewe wajua kuwa mtu akichelewa tu, mtu akiata swala asababisha ukorofi yeye na asababisha ukorofi walioko kwenye nyumba 40 nzima zapata ukorofi kwa yeye kuata swala. Haya ndio yenye kutukosesha sisi amani. Lakini la, hakuna yazungumziao. Watu kila zungumziao, usipochagua chama fulani kutakuwa hakuna amani. Chagua ibada, chagua ibada, wallah, chagua ibada Muislamu. Haramu alayka Muislamu, wewe uhimize watu chama, usihimize watu dini, usihimize watu taa. Yatuletea matatizo si zama, tuletea matatizo ni sisi kuwa mbali na Mola wetu. Wa illa Mola wetu kitambo alituambia falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ibada ndio iliyofanya Mwenyezi Mungu atupe chakula, ibada ndio iliyofanya Mwenyezi Mungu atupe amani. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaruddana ilayhi maraddan jamila, turudishe kwake yeye, tuone hakuna jambo ila ni yeye, tumtegemee yeye, tusimtegemee yoyote. Na kila ambaye kwamba ana mategemeo yasiokuwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ayatoe mategemeo hayo. Mwenyezi Mungu usitupe kukutegemea ila kwako wewe. La malja wala manja min Allahi illa ilayhi. Huwezi kuokoka na Mwenyezi Mungu mpaka uende kwake. Kiumbe yoyote ukimwogopa utamkimbia, lakini ukimwogopa Mungu unaenda kwa Mungu. Fafiru ila Allah. Mwenyezi Mungu mkimbilie, usimkimbie, mkimbilie. Amwogopa Mwenyezi Mungu humkimbilia, akiogopa kitu hukikimbia. Kuna tofauti. Wewe ukiogopa polisi utamkimbia, au utakwenda polisi useme nini? Kuna polisi mjini. Unakwenda polisi wenyewe kituoni, utatafuta mji ambao hauna polisi. Lakini ajabu, wewe usidai wamwogopa Mwenyezi Mungu, nyumbani kwake huonekani. Kweli wewe wamwogopa? Huipendi nyumba yake. Hata ukija na mzee wako amefariki utakaa nje, kisha wewe ataka amani, utampata vipi amani? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliovundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao.
Waliokuwa safari Mwenyezi Mungu awarejeze salama, watakao kwenda safari ya hija Mwenyezi Mungu awatimizie, atupe fi dunya hasana, waliokufa Mwenyezi Mungu awasamehe, na sisi tukifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut, wakufa kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.